Hope you're doing good. Hope mko poa sana. Kama kawa naitwa Gzebest ama ukiniita Glory itakuwa poa sana. Karibu kwenye vlog kama kawaida. Huwa tunakuwekea vlogs tofauti tofauti hapo. So, kiukweli sijafanya vipindi vya radio kwa muda mrefu kidogo. Nimebezi siku hizi sana kwenye kufanya habari. So, ninatamani kurudi tena kwenye kufanya vipindi vya radio. Sasa hivi nimejoin kwenye timu ya Mlimani Jioni kwenye kipindi kinachoruka kila siku ya Jumatatu hadi Ijumaa kuanzia saa 10 jioni hadi saa 12. Kipindi kinaruka Mlimani Radio. So today, tuende pamoja ndani ya studio tuone jinsi mambo yanavyoenda. Nitakuwa pamoja na Ison pamoja na Ephron Mkungilwa. Let's go, let's do it. Haggai, njoo salimia watu wangu.
Watu wangu.
Haggai ndio huwa anafanya hichi kipindi mara nyingi, lakini kwa leo anaumwa umwa mafua kidogo, kwa hiyo tutamwakilisha.
Yeah. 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 Kabisa kabisa.
Unaizungumziaje Mlimani Jioni?
Mlimani Jioni ni kipindi ambacho kinaelimisha, kinaburudisha, kina segment mbalimbali za historia, sayansi na teknolojia, habari za kitaifa, kimataifa. Kwa hiyo msikilizaji wa anapata kila kitu.
Anapata kila kitu.
Kwa hiyo asikae mbali.
So msiache kusikiliza 106.5.
Yeah. Kabisa.
Yeah, leo nitawapa vitu kidogo ambavyo huwa tunavifanya ndani ya studio. Atakuwa pembeni ndugu yetu hapa katuandalia kipindi.
Naam.
So yeah, ndo naingia studio. Nitakuwa pamoja na Ison. Hizi ndo studio za Mlimani jamani. Mlimani Radio, elimu kwanza. Yeah. Ison. Mambo.
Bana, mambo ni good sana, ni bur bur bam bam.
Leo wewe ndo host.
Yes, mimi ni host and we are going to kill the show.
Yeah. Kwa hiyo mimi nimekuja kwa ajili ya kuwa co-host.
Yeah, co-host there.
Yeah, kwa hiyo yeah.
Na msikilizaji usisahau au mtazamaji, tuko na Ephron Mkungilwa. Yeah, kwa hiyo show itakuwa na watu watatu, lakini producer mkuu ambaye amesimamia show kwenye kuproduce Haggai Mbogo.
Yeah. Haggai. Yeah. Haggai ametisha sana leo, ingawa anaumwa kidogo, tutamwakilisha.
Yes.
So get ready. Nitakuonyesha vitu ambavyo tutakuwa tunavifanya. Sasa hivi ni saa ngapi?
Bana, hivi sasa ni saa 11, ni saa 11 kasoro 16.
Okay. Kwa siku kama ya leo Ijumaa huwa kipindi kinaanza saa 11 kwa sababu pia ya vipindi vya cha dini.
Cha dini ya.
Yeah, so let's go, let's go, let's go.
Got to set it.
Yes, my man.
Yeah, kama tulivyokuambia tutakuwa na Efro.
Kama kawa kama down, hii ni countdown ya Mlimani Jioni ndani ya studio za 106.5 FM.
Wow!
Hii ni redio ya chuo kikuu cha Dar es Salaam.
What's up, my man? Dar es Salaam, naam.
Chuo kikubwa kabisa. Amazing my man. Kwako Ison.
Bana, ni mawimbi ya 106.5 Mlimani Radio, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, namba zenye mamlaka ya kukita spika yako. Ni Iso Kind, Ison is the winner, nikiwa naye Glory Mwilo, lakini presenter Ephron TZ.
Mimi ni presenter Ephron. Presenter Ephron TZ.
Jamani, watu wangu wana vibe.
Hilo ndio jina pekee ambalo unaweza kunipata kwenye mitandao yote ya kijamii.
Sasa Glory, Glory, Glory.
Yeah.
Ni dakika 7 tu, we are going to start the show and I'm sure that you are going to kill it.
Yeah. Yeah.
Stay tuned.
Sasa straight kabisa, wewe unayetazama video hii, wasitue wana, wasitue watu na bebe zao, wapate kutune 106.5.
Eh. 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 Aye.
Mlimani Jioni.
Kitu kikubwa kinaenda kwa happen hivi soon.
Yeah.
Yaani kifupi Glory ni kwamba
So hawamalizaki kuongea watu wangu jamani, wavumilieni.
Glory, yani kifupi ni kwamba jioni ya leo chukua popcorn zako, ongeza sauti ya redio yako, isikilize show ya Mlimani Jioni.
Jioni ya leo. Aha. Okay.
Juice amesahau bila shaka.
Na juice. Jamani, sina la ziada. Kwa muda huu tutaendelea kuwa pamoja, tutaendelea kuonyesha vitu ambavyo huwa tunafanya studio. Sijatangaza radio kwa kipindi kirefu, sasa hivi ninaanza kurudi mdogo mdogo.
Naam.
Ila nilikuwa na swali kwamba kwa simu ndogo alivyosema kama kutaka kujua skrini yako kama ipo sawa au la. Kwa simu ndogo inawezekana?
Kiasi cha mionzi ambayo ipo kwenye simu yako, si ndio?
Kuna kodi za mwisho kabisa ambazo
Na ile kujua kiwango chako kama kipo kisiri.
Inawezekana, ndio.
Okay.
Inawezekana kwa simu ndogo?
Ndio, inawezekana. Msikilize hapa mtaalamu.
Ison, mwambie msikilizaji wetu Elizabeth.
Okay, yeye nadhani kodi ambazo anaulizia ni zile ambazo nimezitaja mwishoni kabisa ambazo zinamwezesha mtu kujua kama simu yake ina ni hizi hapa ambayo ni touch screen.
Ndio. Ndio,
Ni touch screen, sio simu ndogo.
na zile ambazo ulitaja namba moja kabisa za mara ya kwanza zile, Ison mkumbushe.
Okay.
Okay, za kwanza kabisa.
Za kuangalia kama mtu amekutrack. Okay. Mtajie hizo.
Kama unahitaji kujua kama mtu amekutrack au simu yako imeunganishwa na mtu mwingine, kodi ambazo unapaswa kujaza hapo ni nyota alama ya reli 67 alama ya reli. Hii itakusaidia wewe kujua kama simu yako imeunganishwa na namba nyingine, ambapo simu yako inapokuwa busy au unapokata simu yako. Lakini hizi za mwisho ambazo ulikuwa unazizungumzia ni alama ya nyota, alama ya reli, alama ya nyota, alama ya reli tena. Baada hapo jaza 3264 alama ya reli, alama ya nyota, alama ya reli, alama ya nyota tena. Sasa hii itakuwa inakusaidia wewe kujua kama touch screen yako ni nzima au la. Kwa hiyo hiyo ni kwa touch screen, sio sim button.
Tukumbushe jina lako msikilizaji wetu.
Anaitwa Elizabeth.
Elizabeth Kiani.
Elizabeth. Unatusikiliza na nani hapo pembeni? Mbona kama kuna mtu hivi hapo pembeni?
Tupo wengi, tuko na Hadija, Masalma.
Baby hayupo?
Wape hai.
Sina.
Bana, nikushukuru sana Elizabeth, na endelea kututegea sikio Mlimani Radio na kina Mama Hadija au basi bana, sisi ni Mlimani Jioni, ni wasi tu kwamba endelea kusikiliza Mlimani Jioni.
Asante, asante sana.
Asante, Bi njema.
Asante sana kwako pia.
Asante kwako pia.
Okay.
Sasa msikilizaji, tumetamatisha hivyo katika kipengele cha kwanza kabisa cha Infotech.
Na zilizo trend ambako huko rais wa Urusi
Naam,
Wanapika maandazi na chapati.
Bwana Putin walikuwa wanaonyeshana ujuzi wao wa kupika chapati.
wa kupika chapati.
Msikilizaji wetu mwingine hapa kapiga simu.
Okay.
Halo katika line. Halo. Halo.
Katika laini ya simu, hello.
Halo.
Unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi? Unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Betha, napiga simu kutoka Gongo la Mboto.
Betha, karibu sana, karibu sana katika matangazo ya Mlimani Jioni siku ya leo. Namna pasi na shaka
Betha
Unajua Ison,
mambo ya ajenda ni
ameondoka.
mambo ni vururu vururu huko nje, hali ya hewa sio poa.
Naam.
Na nadhani mtandao unakuwa unasumbua, unakuwa mtandao hujatulia kivi.
Naam, kuna wasikilizaji wametuma jumbe hapo, Ephron tusomee, afu baada ya hapo basi tuendelee na kipengele ambacho kiko mbele yetu.
Nipite na jumbe kama tatu hivi kwa wakati huu. Huyu yeye anasema kwamba mi naomba kodi ya kuflash simu. Asante sana.
Watu somo limeingia kweli kweli.
Somo limeingia. Ndio maana bila shaka msikilizaji wetu endelea kuitegea sikio Mlimani Radio tu.
Yeah.
Sasa kwa msikilizaji, kwa manufaa siku ya Jumatatu siache kusikiliza, maana tutazirudia siku ya Jumatatu,
Yeah.
Na
maana
Itakuwa vizuri.
tutairudia kwa ufasaha kabisa.
naam, maana kwa sasa muda umetuacha kweli kweli.
Lakini huyu anasema hello. Na sisi nasema hello hapo ulipo. Huyu anasema anaitwa Eli, yuko Mbezi. Mbezi mwisho. Anasema kweli Mlimani ni zaidi ya redio. Anasema kwamba naomba kujua hiyo kodi ya kurestore simu ile, bila shaka ile ya kuriseti. Lakini kuna mmoja hapa huyu yeye anasema kwamba tarehe kama ya leo bwana inanikumbusha kipindi nipo darasa la tatu. Anasema kwamba tulikuwa darasani na mwalimu. Ngoja nipokee simu ya msikilizaji hapa.
Okay.
Hello katika line. Amekatika huyu. Anasema kwamba yeye anaitwa tarehe kama leo bwana inamkumbusha kipindi yupo darasa la tatu na alikuwa na darasani na mwalimu. Sasa mwalimu alikuwa ameshakwisha kumaliza kufundisha kipindi cha huko darasani. Sasa anasema kwamba ila anatoka tu. Kuna mwanafunzi aka namna gani Sasa
Ukiona mkungilo akasema hivyo.
sasa yeye anasema kwamba yeye akasema, yeye anasema sasa mimi nikasema teacher.
Okay.
Namna hiyo hapo bwana. Sasa Fanya hivyo, lakini teacher akasikia sasa, teacher akasikia vibaya. Lakini anasema teacher akajua kwamba amemwambia kwa yeye ndio hivyo. Anasema kwamba teacher akamchukua akampeleka ofisini bwana.
Akaadhibiwa vibaya sana.
Anasema baada ya hapo bwana, kilichofuata teacher alinichukua bwana akanipeleka ofisini. Kilichonikuta huko ofisini Mungu ndiye anajua bwana, hadi leo hii anakumbuka sana hicho kipindi.
Naam, wasikilizaji, pindi unapotuma ujumbe basi hakikisha unatumia maneno ambayo si offensive sana au niseme maneno ambayo Ya
yanasikika.
Na mimi sijasema hayo maneno.
Ya, kwa sababu unamfanya Ephron acheke, Glory acheke,
ashinde kusoma message, alafu message isiwafikie walengwa.
Naam, alafu wasikilizaji wengine unashindwa kujua ni kitu gani.
Aisee, wewe jamaa wewe.
Sasa msikilizaji, ikiwa ni saa 11 na dakika 39, tukapata mapumziko dakika 3 tu, dundo la santuri, alafu tukirejea basi tunakwenda moja kwa moja kunako ripoti tatu.
Lakini atuambie anatusikiliza hapo akiwa na nani hapo pembeni yake msikilizaji wetu. Lakini pia vile vile yeye bwana anatusikiliza na anakumbuka nini siku hii kama ya leo. Namba ya studio ni 0736060706, 0736060706.
Bwana, huku nako changamoto. Ngoja nimalizie na hawa wawili. Bwana, tunatafuta usahihi wa neno mlimani jioni. Niko na dada hapa. Mambo vipi? Nini? Hebu sema neno mlimani jioni.
Hii ni kilugha gani?
Sijui aliyetengeneza hicho kipindi.
Hebu nitamkie mlimani jioni.
Aliyetengeneza hii jingo alitisha sana.
Ah bwana, hem tena.
Sangala katika tano.
Hii ni Mlimani Leo Jioni.
Mnanikosha.
Baridi. Okay, kiufupi tu tunajua mchezo unaendelea hivi sasa. Matokeo mpaka sasa ya nini yakoje?
Mpaka sasa hivi bila bila.
Bila bila.
Si Uganda, si Taifa Stars.
Kuna dalili zinaonekana pengine kina Mbwana Samatta wamefanya shot on target hata kadhaa huko.
Na ukiangalia kwa mpira unavyoenda hivi mpaka hivi sasa bado unaweza kusema 50-50 kwa sababu ni open game ambayo unaiona. Yaani lakini kwa cha msingi si Taifa Stars tunahitaji alama 3 au alama 1. Ikishindikana alama 3 kwa sababu gani? Ukiangalia kwenye kundi mpaka sasa hivi Algeria na alama 9, anakuja Niger na alama 2, sisi tuna alama 1, then Uganda na alama 1. Endapo tutachukua pointi 3 leo kwa Uganda, tutachukua pointi 3 tena tarehe 28 kwa Uganda, tuna alama ngapi? Alama 7. Tukitoa tu ni sare moja na Niger basi tumequalify kuingia AFCON 2024.
Kwa hiyo kwenda AFCON
kwa hesabu kienda hivi. Kwa sababu kienda hivi. Tukichora alama 6 kwa Uganda au alama 4, then basi tubidi mechi dhidi ya Niger tushinde pia hapa Benjamin Mkapa.
Guys, hayo ndio ambayo yamejiri kwa siku ya leo. Thank you so much kwa kuwa pamoja nami kuanzia mwanzo wa vlog hii mpaka tumefikia tamati. Tupe maoni yako. Umependa nini? Haujapenda nini? Unaweza ukatuambia hapo chini. Love you so much. Endeleeni kusubscribe na wapenda sana.